Injinia ana undugu gani na bodi ya ligi na TFF?
Ana undugu wote.
Inakuwaje anaingia uwanjani anafanya maamuzi yeye anavyojisikia?
Pengine sasa lile kwa sababu ni jambo ambalo lipo kikanuni bado hawajatolea majibu bado. Nafikiri kamati ikikaa itakuja na majibu.
Hawawezi kuja na majibu.
Waandaliwe marefari. Hawa marefari kazi yao ni urefari. Walipwe mshahara unaokidhi mahitaji yao, si ndio? Ili kutoa hizi kelele kelele. Inawezekana refa unamlaumu kapoa hela, kumbe refa jana alitoka katika kitengo chake cha walimu huko, kashajibizana na wanafunzi, ana stress kibao, anakuja kufanya maamuzi ya ovyo. Wewe unaanza kumlaumu refa, refa kapewa nini? Hela. Kumbe inawezekana ile refa kuwa na kazi mbili pia ikawa nini? Ikawa ni sababu marefari kuboronga wapi? Uwanjani.
Sawa, wanasema changamoto zipo kwa ajili ya kutujenga. Changamoto zipo kwa ajili ya kutufunda na kutufundisha, au sio?
Ndio.
Lakini pia changamoto zipo as sehemu ya maisha. Na changamoto zikikupata sana, jitahidi basi kupambana mpaka hatua ya mwisho. Ila usibaki tu kulialia na kulala malalama. Leo nipo makumbusho hapa, nipo na Mandala, lakini pia nipo na Manywele. Si ndivyo? Sio Manywele.
Semaje?
Manywele na Mandala, semaji. Mashabiki wa Simba Sports Club, kubwa zaidi tunazungumza kuhusu michezo. Mimi ni yule yule wako mtangazaji wa taifa ndani ya Kurasa TV Online, lakini pia nipo na mwenzangu hapa. Tunachukua maelezo kutoka kwa mashabiki. Wao wanazungumzaje? Wao wana maoni gani katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara? Kikubwa zaidi tunazungumzia soka, football, kabumbu, gozi la ng'ombe, chandimu aka mpira wa makaraa. Tushatokaga huko. Inakuwaje mwalimu?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Uhakika.
Vipi mwanangu?
Ah, fresh.
Shabiki namba moja wa Simba Sports Club.
Ndo mwenyewe hapa.
Wanasema Mandala wa Simba.
Mandala wa Simba.
Wanasema bana jana na Namungo kama vile zile penalty mlipewa hivi. Wewe ukisikia shabiki anasema hivyo ama mtu yote wa mwanamichezo anasema hivyo kwamba bana kule Ruangwa hapakuwa na mechi, kule bana kulikuwa kuna swala la kukamilisha ratiba.
Kwanza nimpongeze refari, ndio refa pekee aliochezesha mechi clear. Na napongeza pia Namungo kutoa ile taswira ya kusema kwamba Namungo si familia yetu. Kwa test aliyoleta Namungo jana uwanjani imezilisha dunia kwamba inawezekana kweli kwa ndugu zetu, inawezekana kweli kwa familia, lakini familia yetu sisi na Namungo ni familia ya Kizaramo ambayo hakuna kusaidiana.
Bwana, familia hakuna kuombana chumvi hapo.
Ya Kizaramo. Kwamba yani Mzaramo familia yao, mtoto wako wako, wa kwangu wa kwangu, shida yako yako, ya kwangu ya kwangu. Ndio familia yetu sisi na Namungo. Kweli familia, lakini familia yetu sisi ni ya Kizaramo.
Yaani kila mmoja afe na lake humo.
Kila mtu afe na yake. Hata ile familia ya Kichaga tuliona juzi KMC, familia ya Kichaga sifa yao kwamba Mchaga mwenzake akishuka anamsaidia.
Kama waendi vile.
Tunajua Wachaga walivyo. Ndio familia tuliona juzi ya Kichaga ile. Ile familia wanabebana, tunaona kabisa mbeleko.
Ndio ile bana, huyu mwanetu town kule ameyumba yumba na maisha, kayumba yumba na maisha ndugu yetu kule, ngoja tumbebe sasa.
Ndugu yetu so akafunga goli akamwita. Ngoja. So akafunga goli akamwita, wewe mjomba yule shangazi. Kwa hiyo mechi ilivyoisha pale tumeona, tunamuona engineer anazunguka uwanja mzima kutambulishana, yule shangazi yako, yule mjomba wako upande wa babu yako, yule unaomuona juu, yule kaka yako kwenye familia sio ya juu, yule tuliona familia juzi pale.
Yaani kuna kikao fulani hivi kalikaliwa yani.
Kikao wewe ulikiona au jamani tunaficha kamera sisi kwepo. Hatujamuona engineer anatamba uwanja mzima na wachezaji wa Singida. Anatambulisha huyu mjomba wako, huyu si shangazi yako, ila sisi na Namungo familia yetu ni ya Kizaramo. Hamna undugu.
Ile sio kwamba tunaweza kusema kwamba ni fair play kwa sababu football ni mpira wa umoja.
Hamna fair play pale bwana ndugu yangu, hamna fair play. Unaona? Unajua watu wengi wanaihukumu jana ile kadi nyekundu. Inatendi sana ile kadi nyekundu. Kwanza sisi Simba, sisi sio wale. Sisi hapa tuko lazi kukosolewa. Na uwezi ukaona wazee wa Simba wanaita presi kwa ajili eti ya mchambuzi kaisema Simba au kwa ajili ya ile kadi ya jana. Jana wachambuzi ambao wale wasema wao kwamba wanaiandama Yanga ndio hao hao wanaikosoa kadi nyekundu. Hao kina Rafaeli, hao kina nani hawa? Huyu nani huyu waliomwandama juzi huyu mtangazaji huyu nani huyu? Jemedari huyu. Huyo huyo Jemedari ndio huyo huyo anaikosoa kadi nyekundu. Huyo Jemedari ndo anayesema Simba inabebwa.
Huyo huyo. Sasa sisi tushavuka huko, mashabiki wa Simba au uongozi wa Simba, kwamba sisi binadamu kuna kukosea na kupatia. Kama unasifiwa pia kubali kufanya nini? Kukosolewa. Kama tunasifiwa Simba inacheza mpira mkubwa, pia tukubali kukosolewa, Simba inafanya nini? Inabebwa. Na ndio maana uwezi ukaona watu wameita press leo waandishi.
Sawa, Manywele, wewe unazungumziaje ushindi wa goli 3-0 ambao mnyama aliupata jana kule Ruangwa na wengi wamekuwa wakiutolea dosari hivi?
Kauli mbiu kuu tunayoisema sisi, walie wao tucheke sisi. Unaelewa kauli?
Walia wao
Walie wao tucheke sisi. Familia yote ya mpira, mtu ambaye ni mtu wa soka hawezi kujaji mpira uliotokea jana. Hawezi kujaji penalti zilizopatikana. Mtu anapoweka mpira alafu akaanza kulalamika kwamba kumetokea penalti za michongo, huyo atakuwa sio mtu wa mpira. Brother, unataka kuniambia Shomari Kapombe alivyochezewa rafu, alivyovutwa mkono na Nyoni isiwekwe, refa aache? Ama Shomari Kapombe wakati ana control mpira alivyopigwa teke la mbavu aachwe? Mpira, unapoongelea mpira uzungumzie mpira kama mpira. Sisi tunapozungumzia mpira, ukiona tumekosoa, sisi ndo tunafuatilia sana mpira na tunajua kipi kinafanyika. Ikitokea umekosoa mpira tutasema yes, umekosoa mpira. Hauwezi kutoka kwenye media tukaanza kulalamika kwamba sijui kelele kelele nyingi. Mimi leo natoa kauli. Leo natoa kauli. Niko pamoja na mchambuzi yoyote ambaye ataiponda Simba ama ataiponda nyuma mwiko. Wale wazee wanaolalamika kuhusu sijui Jemedari Saidi kasema hiki sijui refari tutampoteza, nitadili nao mimi.
unadili nao vipi?
Mimi ndo najua nadili nao vipi. Wao mpaka watampoteza kwa njia gani? Hiyo njia wanaotumia kumpoteza mrefari ndio njia nitakayoitumia mimi kudili nao.
Sawa, performance ya Simba unaizungumziaje hususan katika hizi mechi kadhaa kadhaa za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo sasa hivi mpo nafasi ya pili pale, Yanga wanaongoza pale. Na mna kiporo, na sometimes wanasema kwamba kiporo kuna uwezekano kikachacha.
Sisi tunatengeneza timu. Bado dhamira yetu iko pale pale na kauli yetu ni ile ile. Sisi tunatengeneza timu. Bali ligi hii tunaijua zaidi kuliko wanavyoijua, na ndio maana ukifuatilia soka la Tanzania ni tofauti na soka tunalocheza CAF Champions League ama CAF Confederation Cup. Simba akicheza na Namungo, Simba akicheza na KMC ni tofauti atakavyocheza na Tripoli, kwa sababu soka tunalijua zaidi. Wana msemo wao wazee wa zamani wanasema ukiujua huu si tunaujua huu,
Bwana?
ukiujua huu si tunaujua huu.
Mambo ya mipango mipango hayo.
Mipango. Nikuulize swali dogo. Injinia ana undugu gani na bodi ya ligi na TFF?
Ana undugu wote.
Inakuwaje anaingia uwanjani anafanya maamuzi yeye anavyojisikia?
Pengine sasa lile kwa sababu ni jambo ambalo lipo kikanuni bado hawajatolea majibu bado. Nafikiri kamati ikikaa itakuja na majibu.
Hawawezi kuja na majibu.
Si bado kamati haijakaa?
Kaka, kuna faini za uongo.
Ndio.
Wewe unaweza ukampiga faini ndugu yako?
Kama sheria ikifuatwa.
Hakuna sheria hiyo kaka.
Kwa pale manake unataka kuniambiaje?
Wale ni familia.
Bodi ya ligi na engineer.
Wale ni familia. Na ukitaka kujua ni familia, mpaka hii leo kuna kesi ambayo iko chini ya mamlaka ya kuhusu mechi iliyochezeka KMC, ndugu wa Kichaga.
Na Yanga
Bwana ndugu yangu Mandala anasema Wachaga. Kuna familia ya Kichaga ilikuwa inacheza juzi, au hujaona?
KMC hapo.
Baada ya kuona bwana sisi wa watoto wana hangover, tufanyeje? Panga kikosi B. Ndo yale unamchukua nani Duchu aje acheze beki namba 5. Ukamchukua Ateba aje acheze kiungo mkabaji. Ni mpira, ni vitu ambavyo viko hovyo.
Lakini mzee wangu Yanga sasa hivi wanashinda sana, walishinda 6-1 ile, wakawa hapa katikati wanapata pata matokeo mazuri ya ushindi. Hii sio kwamba ni performance nzuri na ubora wa kikosi kizuri walichoko nacho.
Sisi magoli yetu wanasema penalty. Wao magoli yao discussion. Sisi wanasema magoli yetu ya penalty.
Penalty.
Ya kwa wao discussion.
Watu wanakaa chini, wanaandaa meza, wanakaa mkeka, wanaanza kuongea.
Discussion ndo magoli yanapatikana. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Unamwangalia Yanga akicheza, unaona hivi. Hujai kuwaza kwa nini Yanga anapokutana na timu Ambao unahisi haina chembe chembe yoyote, Yanga anapata shida sana kupata matokeo. Yanga amecheza na JKT.
Haina chembe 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 zipi? Chembe chembe kama zipi?
Yanga amecheza na JKT bwana, tumeona kule mechi ilikuwa tafu ile. Ulimi huu. Yanga anapocheza na timu ambayo haina uhusiano wowote, yani haina ndugu ndugu familia, Yanga anapata shida sana kupata matokeo. Unajua sisi Simba Sports, sisi ni binadamu, hatuwezi tukasema tumekamilika kila idara, na ndio maana sisi tumeruhusu kukosolewa kwa sababu sisi ni nani? Ni binadamu. Kama kuna shida yoyote, kama kuna tatizo lolote la kibinadamu, kosoa, ongea, na sisi hatuwezi kupaniki, si ndio? Kama kuna wasiwasi wa kadi, kwa sababu nikakata kama ile kadi, mimi ukiniuliza, mimi mwenyewe siwezi kusema kwa nini kadi ilitoka, kwa sababu sikuona ashiria yoyote ya kutolewa kadi nyekundu. Lakini pia siwezi tena kumlaumu kwa nini refa ametoa kadi nyekundu, kwa sababu sikuwepo katika pitch, sijui kitendo gani kilichotokea. Mwenye maamuzi ya mwisho ni refa.
Na wala mpira kuangalia.
Na mpira nimeuangalia, nimeuona, lakini siwezi kusema kwa nini alitoa ile kadi. Siwezi kusema ile kadi au sio kadi, kwa sababu refa ndo katoa nini kadi nyekundu, na kuna viashiria vinaonekana, kuna majibizano yalitokea uwanjani, na sisi tupo huku nje ya TV hatuwezi kujua, labda kuna lugha chafu ilitumika, huwezi kujua, labda kuna foul ilifanyika refa kaona, huwezi kujua. Kwa ustaarabu au kwa heshima ya mpira, kwa nidhamu ya mpira, tumwachie refa kwamba katoa kadi, na yeye kadi atatoa, refa atatoa maelezo ya ile kadi. Hautakiwi wewe tena kuitolea statement kwamba haikuwa kadi. Wewe unajuaje haikuwa kadi? Kwa nini refa atoe kadi? Kwa refa chizi hadi atoe kadi? Kwa hiyo tumwache refa, tusimuingilie refa. Ila mimi nachokikubali au mimi nachokiamini kwamba refa sasa hivi, au naweza kuwapo naweza kuwaomba marefari wasisikilize maneno ya mitandaoni. Kama kadi kadi, kama penati penati.
Sawa, wewe unatoa ushauri gani kwenye bodi ya ligi ama wasimamizi wa soka kabumbu hapa Tanzania ili kuavoid, kuepusha haya malalamiko ambayo yamekuwa yakiendelea endelea? Simba akicheza utasikia kelele mtaani, Yanga akicheza kesho utasikia kelele mtaani, lakini akicheza Kagera labda na Pamba Jiji hatuwezi kusikia maneno kama haya.
Ushauri wangu kwa bodi ya ligi pamoja na TFF kwamba sasa hivi ndi wakati sahihi au ni wakati rasmi kuandaa marefari. Tuache kuchukua marefari. Kutakuta refa yeye kazi yake labda polisi, anachukuliwa ndo awe refa. Refa kazi yake ualimu, achukuliwe awe refa. Waandaliwe marefari. Hawa marefari kazi yao ni urefari. Walipwe mshahara unaokidhi mahitaji yao, si ndio? Ili kutoa hizi kelele kelele. Inawezekana refa unamlaumu kapoa hela, kumbe refa jana alitoka katika kitengo chake cha ualimu huko, kashajibizana na wanafunzi, ana stress kibao, anakuja kufanya maamuzi ya ovyo. Wewe unaanza kumlaumu refa, refa kapewa nini? Hela. Kumbe inawezekana ile refa kuwa na kazi mbili pia ikawa nini? Ikawa ni sababu marefari kuboronga wapi? Uwanjani. Waandaliwe marefari, hawa kazi yao refari, walipwe mishahara, waandaliwe kitengo chao, wapigwe msasa mara kwa mara, wapewe maelekezo. Mimi naamini sio kila mechi refari akivurunda kanunuliwa. Inawezekana labda stress, inawezekana pia mawazo, uchovu pia kutokana na refa yeye ana kazi zaidi ya moja. Kwa hiyo TFF na bodi ya ligi waandae marefari iwe kazi yao tu. Huyu kazi yake ni refa.
Manywele, ni kweli Chama
Ataendelea kuteseka sana. Bado Bayobwela unaendelea kumpumulia. Sisi tuna pumzi ya moto na bado Bayobwela unaendelea kumpumulia. Clatous Chota Chama sasa hivi sio Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka alivyokuwa unyamani.
mwamba wapi sasa hivi?
Hawezi kuwa Mwamba Lusaka tena. Hamna mwamba kaka, mwamba unakaa benchi. Huwezi kuwa mwamba wewe. Yule tena tayari ameshakuwa kama Deus Kaseke tu.
Unasema hebu pengine hakukusikia vizuri, unasema Chama amekuwa
Chama tayari ameshakuwa kama Deus Kaseke. Unakaa miaka mitatu bila kucheza kwenye timu, unaletwa kwenye timu ya familia tena urudi. Si anataka pesa? Lazima atumike tu. Unapokuwa kwenye maisha ukiwa na tamaa yoyote, huwezi kufanikiwa maisha yako.
na nyie mmemisi Simba pale, akija anacheza.
Kaka, hakuna kitu ambacho huwa kinanumizaga kichwa kama mtu akiniambia eti Chama akija anacheza. Hivi na Jean Charles, sawa, na Elie Mpanzu. Sisi ule mfumo wa kusema nimtegemee fulani aje kunipa matokeo haipo sasa hivi. Chama akija anacheza namba ya nani?
Nimtoe nani ili acheze Chama? Kuna msimu nani Kichuya aliambiwa na kocha, sawa, akaambiwa watu wanalalamika kwamba mimi sikupi nafasi na Luis Miquissone na nani Morrison.
Morrison.
Hebu niambie wewe ndo mwalimu, unamtoa nani ili wewe ucheze? Matokeo yake akaamua kuondoka.
Yeye mwenyewe akajipa jibu mwenyewe.
Mwenye akajipa jibu akaomba kuondoka. Sasa Chama naye umuite leo mwambie bwana, kwa kikosi hiki cha Simba wewe unamtoa nani ili uingie? Jibu atakuwa hana. Palipobaki sasa hivi Chama asitafute fadhila za mashabiki wa Simba, sijui nikitaka kustaafu. Sisi wazee hatutaki. Sisi hatutoi pensheni, ndio maana huwezi kusikia mzee wa Simba analalamika.
Amtoe pension.
Sisi hatutoi pensheni kaka. Sasa hivi palipobaki aende Singida, si ndio timu ya familia? Aende Singida, aende KMC kule, aende kwenye timu zake za familia. Sasa hivi ndio kilichobaki, kwa sababu ukifeli Yanga inabidi uende Singida. Ukifaulu Singida unakuja Yanga. Ile si ndio tawi kuu? Aende kule, sikafeli Yanga, aende akasikilizia Singida, pengine atarudisha kipaji.
Sawa Manywele, nafikiri tumalizie na mwana Simba kindakindaki hapa. Ateba jana akakosa mkwaju wa penalti.
Ni makosa sana mchezaji. Kwani Aziz Ki anakosa penalti ngapi? Ni makosa.
Bwana, jina la kwanza limekujia kichwani ni Aziz Ki.
Kwani sio mtaalamu kukosa penalti? Kwani hatumjui kama Aziz Ki anakosa penalti? Mchezaji pekee anaongoza kukosa penalti Tanzania ni Aziz Ki.
Stefan bwana harusi.
Na kocha mbovu na kipa mbovu kwenye ligi Diarra ndo kipa mbovu kuliko makipa wote.
Msimu uliopita akafanya vizuri lakini.
Kwa msimu huu, mimi siongelee msimu uliopita. Msimu huu kipa mbovu ni Diarra.
Kwa nini mbovu?
Mbovu kwa sababu yeye analindwa na mabeki wa Yanga. Ubora wa mabeki wa Yanga ndio kinachomfanya Diarra awe kipa bora mpaka anaonekana kipa bora. Lakini Diarra ni kipa mbovu. Hamna mechi anashindwa kuruhusu goli. Kila mechi anaruhusu goli. Kila mechi anaruhusu goli. Utasemaje kipa mzima? Unajua sisi Simba sasa hivi kuna kitu nyinyi mnashindwa kukielewa. Hii Simba ukiangalia kwa jicho la kawaida unaweza kuona timu ya kawaida sana. Ila Simba kwa jicho la tatu ukiangalia hakuna kikosi bora Tanzania haijawahi kutokea kwenye ligi yetu kama Simba. Wachezaji wa Simba asilimia kubwa viwango vyote vinafanana na wana high performance Simba. Mchezaji anaoanza uwanjani na anaokaa benchi viwango vinafanana. Ateba ana tofauti na nani? Na Mkwala. Nani huyu nani huyu?
Panzo.
Mpanzu ukimwangalia uchezaji wake ana tofauti na nani? Na Ahoua. Ukimwangalia Kibu Denis na Chasambi wanafanana viwango. Ukimwangalia Shabalala na Noma wanafanana viwango. Kwa hiyo Simba timu yetu sisi Shabalance. Yaani kwa hiyo mchezaji wote anaoanza uwanjani na unaokaa benchi hauna mashaka, na ndio maana hata kama Kibu Denis hayupo Simba unakunywa juisi. Hayupo Shabalala, shabiki unakunywa juisi.
Ah, sawa, tumalize na hili. Msemaji wenu amekwarua mawingu huko. Amekuwa pipa, anaenda Qatar. Anasema kwamba yeye ni star wa game, yeye haishi mlangoni. Yeye anakaa kwenye kamati pale anaangalia viungu vinavyozungushwa zungushwa, alafu mnapata mpinzani. Unatamani ni mpinzani wa aina gani unatamani kukutana naye kwenye kombe la shirikisho barani Afrika?
Ahmed Ally hajafuata siasa kule. Ahmed Ally kafuata kupanga draw, yani kaenda kushuhudia timu yake inapanga nini? Inapangiwa draw yake ambayo inafanyika lini? Leo.
Leo hiyo.
Si ndio? Timu Simba inacheza michuano ya shirikisho kimataifa. Kwa hiyo lazima viongozi wa timu hiyo wawepo, lazima awepo Ahmed Ally msemaji wa timu, lazima awepo CEO. Si ndio? Dada ya timu yetu, si ndio? Kwa hiyo tofauti na Ally Kamwe. Ally Kamwe alienda kule, alifuata nini labda? Yaani alienda kufuata nini? Timu yake ipo klabu bingwa.
Aendi kabisa.
Yes, aliendaga, alifuata nini? Yes, alienda kuisha kucheza ngoma tu bana. Ally Kamwe kaenda kucheza ngoma, Ally Kamwe kaenda tu kuleta ushabiki basi. Mwangalia Ahmed Ally kaitwa kwa kazi maalum, operation maalum kwa ajili ya kwenda kusimamia timu yake inapangwa leo icheze robo finali na timu fulani. Na leo tutashuhudia leo.
Haya, mnatamani mkutane na mpinzani gani na mmejiandaje?
Kwanza naomba nirekebishe hapo uliposema mgeni mwalikwa. Kuna mgeni mwalikwa na mgeni mwalika. Kualikwa ni kama Ahmed Ally amealikwa.
Yaani barua rasmi.
Barua rasmi kutoka tambua.
Mwaliko.
Ikitokea ameanguka Ahmed Ally, anajulikana huyu alikuja kwa jambo fulani.
Yes.
Si unanielewa kaka?
Yes.
Ally Kamwe alikwenda kwa mwaliko wa nani?